Mama Samia hatukutaki, kama kutekwa acha nitekwe, maana ya maisha mimi nimeshachoka. Nimeshachoka kabisa, hata nikifa leo mimi siwazi. Hata nikija kukamatwa na polisi nikafie jela siwazi. Lakini we mama, tumekuchoka sisi, hatukuelewi. Achia kiti hicho. Yaani chama cha CCM sio kama hatukipendi, tunakipenda, lakini wewe ndo hatukuelewi. Ungeachia tu madaraka, urudi Zanzibar, utuachie Tanzania yetu. Maana yani sasa hivi kila sehemu kero, yani ukienda kwa mwenye mwendo kasi huko kero. Yani serikali inaonekana haifanyi kazi, kumbe na wewe ndio kiongozi. Kwa hiyo tuachie tu nchi yetu, waingie viongozi wengine. Yaani wewe bora uwe hata diwani au mbunge, lakini sio uwe rais. Kwa hiyo kama vipi, wewe tuachie tu nchi yetu, sisi hatukutaki kabisa. Mimi naongea kabisa, hatukutaki. Mimi mwenyewe sikutaki. Wewe rudi tu kwenu Zanzibar, maana toka uingie mimi sijawahi kusikia umezindua kitu kikubwa kama kipindi kile Ankomago, unaambiwa leo kazindua standard gauge, kaanzisha mradi wa kujenga treni, mara kaanzisha.
Jamani, ndugu zangu wa Tanzania, mimi ni jirani yake na Lamso, rafiki yake sana. Hasa jana mida kama saa 7 usiku hivi nilikuwa nasikia kelele kutokea pale kwake, nikaenda kuangalia labda kuna nini, ila sikumkuta Lamso wala mtu yoyote pale, lakini nikaona simu yake tu pale. Sasa password yake waga mimi naijua, nikaichukua ile simu labda nimpigie mama yake, labda yupo kule, mama akasema hayupo, marafiki zake pia nao hamna. Kuanzia saa 7 ile usiku mpaka sasa hivi hapa muda huu hapa Lamso bado hajaonekana na sijui mpaka sasa hivi yuko wapi. Sasa jamani, naombeni msaada wenu jamani, kama mtu yote atafanikiwa kumuona atoe taarifa basi kituo cha polisi.
Ndio, tuendelee kwenye wazazi na wahitimu. Wazazi na wahitimu, kuna mgogoro unatokea mwisho wa elimu ya wanafunzi wengi, na impact kubwa ni kutengenezeka kwa dharau na aibu kwa biashara ndogo ndogo za kwenye jamii. Biashara halisi kama hizo ambazo nimesema, labda bodaboda hawezi kunioa, bodaboda ni mtu aliyeshindwa maisha, mama ntilie ni kazi ya mtu aliyeshinda maisha. Na wasomi wengi wanapenda show off kwamba wavae tu uniform katika nchi yetu. Kama matokeo sasa, wahitimu wengi wanaishia kuwa makahaba, malaya, wanajiuza, matapeli na hata mawinga, kutoa connection za bidhaa mbalimbali kule Kariakoo na kwenye online, ambao kiuhalisia ni inaumiza kwa kweli. Sasa wadogo zetu kule mashuleni, yawezekana mnasoma ili mpate maisha mazuri, lakini kwa sisi ambao tuliwahi kupita kwenye shule za migomo, Geita Sekondari iligoma kipindi hicho, kipindi tuko form 4, ilikuwa mwaka 2013 mwanzoni hivi, mwezi wa 3 wa 4, tuligoma tukabomoa choo cha Mjerumani. Alikuja mkuu wa wilaya na usalama walikuja na tukakaa kwenye vikao vya bodi. Nakumbuka kaka mkuu alifukuzwa, nikabaki mimi kama kaka mkuu, nikiwa na ndugu yangu mmoja anaitwa Agustini Ernest ambaye alikuwa kati ya wanafunzi ambao walipelekwa mahabusu kwa ajili ya ugomvi wa ile shule. Lakini viongozi wetu walitusikiliza na walitujengea choo kipya na maisha yalikuwa mepesi kidogo, hakukuwa na ule uonevu wa wanafunzi na nini. Kwa hiyo tulipata kitu chetu kupitia hizi migomo. Na ukiangalia labda katika mapato ya serikali, mapato ya serikali yanatokana na kama vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kodi ambazo sisi tunalipa serikali katika kila bidhaa tunazonunua na kuuza, huduma, kazi, mishahara, hizi kodi zetu hizi. Cha pili, serikali inakopa. Mama Samia mheshimiwa anaweza akaenda kwenye taasisi za kifedha World Bank na IMF, akaenda akakopa hela ambayo inatengeneza deni la taifa kwa ajili yetu ili aje afanye maendeleo. Sasa hizo hela zinalipwa na Watanzania, sisi hapa Watanzania. Kwa hiyo ukiachana na hiyo, kuna rasilimali pia kama migodi, kama maji, ardhi, labda hivyo Na vote hivyo vinavyochangia pato la taifa, sisi Watanzania wote ni wamiliki, na hatutakiwi tuwe wamiliki kwa maneno tu ya kwamba hizi ni mali za umma. Hapana, hizo sio mali za umma kwa maana ya kwamba tuziogope na tusihoji kwamba madini yetu yanayoenda makaa ya mawe, labda madini diamond na nini, yanatunufaishaje sisi. Sasa nimeongelea kuhusu petrol bombs siku ya maandamano ya tarehe 29 ambayo yanaweza kusababisha moto mkubwa sana, yakachoma vitu vingi sana, hayo ma V8, hayo majumba, hayo manini yote yanaweza yakachomwa moto na raia hawa ambao tunawaona hawana mikono. Hawa raia wanadai katiba. Katiba ambayo wanaidai ipunguze madaraka ya rais. Rais anapochagua mpaka mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, hawa watu ambao wana deal na ulinzi wetu na usalama wetu kwenye mkoa, anaweza yeye akawaamrisha chochote anachokitaka yeye rais. Na sisi tukiomba mabadiliko ya hii katiba, labda turekebishe, tutachagua kuwa mikoa wetu, huenda tukawa salama zaidi, kwa sababu tutawajibisha hata kwenye rasilimali zinazotoka katika mikoa yetu. Lakini mabadiliko ya katiba yamekuwa ni mazito sana kutokea. Mama Samia, utanisamee, lakini wewe ni rais uliyejipa madaraka mengi sana, na hata marais wote waliopita pia. Mimi sio mdini, mimi ni Muislamu, naitwa Ibrahim pia. Katika madaraka ambayo rais anayo yana mfanya rais aweze kuuza sehemu yoyote ile ya nchi bila kuwanufaisha wahusika wa pale. Mimi nimetokea Geita. Geita kuna mgodi wa GGM, moja ya mikataba aliyosaini Meja Jenerali Jakaya Mrisho Kikwete. Katika huo mgodi unaweza ukazaliwa Geita, ukasoma, ukawa mtu mzima na ukazaa watoto na ukafariki, hujawahi hata kuiona dhahabu ya Geita. Ni utaona tu magari yale ma Land Cruiser yanatoka mle GGM na nini, Nyamalembo pale mnaojua, lakini hutaona faida yake kwako wewe. Utaona tu ni wazungu, ni watu, ni wanaajiriwa, ni hivi na vile. Kwa hiyo sisi hatuelewi. Na katika biashara tunafahamu kwamba kuna biashara za aina tatu. Kuna biashara ya kuuza bidhaa, kutoa huduma au connection, yani udalali. Lakini sasa katika vyanzo vya mapato ambavyo vinakusanywa na serikali yetu ambao nimevitaja huku nyuma viko vitatu: kodi, mikopo na rasilimali. Wakati mwingine tunaielekeza serikali yetu iweke mikataba ambayo itawanufaisha Watanzania. Hatujui mkataba wa Bagamoyo ukoje na manufaa yake kwa nchi ya Tanzania. Yaani kwa maana rahisi ni sawasawa na biashara ambayo inauza soko. Bandari inaweza ika-access wateja bilioni 2 duniani kupitia bahari ya Hindi, hiyo bandari ya Bagamoyo. Sasa bandari kama hii ni kwa interest ya taifa la Tanzania, sio kitu cha kukificha ficha wala kukifumbafumba. Yaani hiyo biashara ya kuuza soko ni biashara ambayo serikali tunaishangaa sana, na tunashangaa sana pia inapotukabidhi sisi kwa mabepari watuuzie gesi, hata huo mwendo kasi sijui, hata hawa watu ambao wanaenda kulangua vitu wanatuletea sisi. Tunaonaje faida ya rasilimali zetu? Tunaambiwa kukusanya hizo ingredients za kutengeneza ARV ni ngumu, au kukusanya ingredients za kutengeneza Panadol ni ngumu, lakini kuileta Panadol hapa kama brand, alisema Mheshimiwa Polepole, ni kitu rahisi. Kwa hiyo tunaona kama vile mnatutengeneza kama soko, hamtufanyishi biashara ambayo inatufanya tuwe wabunifu. Na tukiendelea huku mbele tunaona kabisa Tanzania imezungukwa na maziwa kama Ziwa Victoria, mito mingi na bahari kama hiyo ya Hindi. Vote hivi vinaturuhusu sisi ku access mazao yetu, kilimo chetu kiwe bora, na pia usafirishaji na pia usalama wetu, tofauti na hizo nchi ambazo ni landlocked huko ndani. Kwa wasomi nadhani mtanielewa, sina details sana, lakini kama ukifuatilia umuhimu wa Tanzania Utaona utajiri wake ni pamoja na kuwa na maji na kuwa na ardhi ambayo tumeoccupy 1/3. Lakini raia bado ni machokola, raia bado hawana huduma za afya nzuri, raia bado wanatishwa tishwa na wanapotea kama Mheshimiwa Humphrey Polepole. Na hata mimi nikipotea, acha nipotea kwa sababu nilizaliwa siku moja nije nife. Kama nitakufa kwa ajili ya nchi yangu, then that's well and good. Sasa kitu kingine, viongozi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mpango, Mheshimiwa Mwinyi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, tunawategemea mtupe maisha rahisi kwenye nchi yetu, tunawategemea mtutetee, lakini hatuoni hiyo raha ya nchi yetu wakati huu hapa, na tunaona kuna maigizo mnacheza tu, hayo mambo ya kampeni na nini, hizo picha za Masamia kila mikoa na nini, hatuelewi, hatuelewi. Mtatutisha, mtafanya vyovyote vile mnavyotaka, lakini sisi kama Watanzania tunaitaka nchi yetu tuimiliki. Hizo hela zote ambazo nyie mnapata, hatutaki kuwashukuru mnatuletea barabara wala mnatuletea sijui maendeleo, hapana. Tunatakiwa tuwaulize kwa nini hiki kimechelewa, na kama pale ambapo tunaona mambo hayaendi sawa, uwepo mjadala wa kitaifa ambao unaelezea hivi vitu. Nyie mtaona ni rahisi sasa hivi, lakini ikifika hiyo siku ambao watu watakuwa wameshikilia chupa za mabomu ya petroli, wanaponda rasilimali zenu, wanaharibu, watu watakufa, ndio watakufa, hata kama mimi nikiwa mmoja wa hao watu watakao kufa siku ya maandamano ya tarehe 29 au watakaopigwa risasi, lakini nitasimama kulitetea taifa langu la Tanzania kwa ajili ya haya mambo ambayo hayaeleweki. Na hii ni nje kabisa ya udini, na hii ni nje kabisa ya ukabila, kama ndugu yangu Mafwele, ni nje kabisa, kwa sababu mimi pia ni Mkelewe. Na pia naliomba jeshi, Captain Tesha aliongea vizuri na alitufariji wa Tanzania, mwenye macho anajua. Lakini yule sijui bodyguard wa Magufuli yule alikuja akatujibu sijui dakika mbili dakika ngapi kukanusha hilo jeshi la wananchi wa Tanzania la namna hiyo ya huyo kiongozi aliyemjibu Captain Tesha. Mimi binafsi silielewi na Watanzania wengi hawalielewi na hawalipendi. Hii nchi imeumbwa na Mungu na hii nchi ni ya kwetu sote. Mtatupiga, mtatuua, mtatumaliza, lakini mfahamu kwamba hamtauzuia moto utakaowaka tarehe 29 Oktoba. Mtatupiga risasi, mtafanya kila mnavyotaka nyie, lakini mkimaliza, kumbukeni panyarodi waliokuwepo last time walikuwa ni panyarodi ambao ni wahuni, walikuwa sio wasomi. Hawa wasomi ambao mnawaonea leo, ambao hawana kazi, ambao sio wabunifu, ambao ni malaya, ambao ni matapeli, ambao ni mawinga, ambao mnawachaji kodi ambazo hazina vichwa wala miguu, wakiingia kwenye upanyarodi watabaka, watakata mapanga watu, wataua, tutarudi kama Kongo. Kwa hiyo ninatoa haya maoni yangu, sijui yatachukuliwa kama ushauri au uchochezi, vyovyote vile itakavyokuwa, mimi sijali. Tarehe 29 Oktoba, no reforms no election. Sitapiga kura sehemu yoyote ile, pamoja na kitambulisho changu cha CCM, sitapiga kura sehemu yoyote ile. Asante.
Yes, kama nilivyowaambia, misitu imepewa Arabic, misitu yote ya Tanzania. Arabic ndio sasa hivi wanaosimamia misitu yote ya Tanzania, wamepewa na Samia na wao waongoze, wameshikilia hapo, pesa zote zimeenda kwa Samia. Pamoja na nilivyowaambia pia, ya misitu yote imeuzwa, yani imeuzwa, misitu yote imeuzwa, makaya, yani makaa ya mawe hivyo anashikilia nani, lakini imeuzwa tena na Arabic hiyo, na hiyo niliongea jana, ndio. Yes, na kama mnavyojua tena ndo kama hivyo. Viwanja vya ndege niliongea jana kuhusu viwanja vya ndege. Kila mgeni anayefika pale analipwa $60. Mgeni yote anayeingia sehemu yoyote $60, lakini hiyo pesa Inaenda kwa Abdul, pesa yote inaenda kwa Abdul, na nyingine inaenda kwa Mombo, nyingine hela inaenda kwa Mombo. Hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo ambavyo imefanywa, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hao wanatumia pesa zote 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 zote, na msisahau pia sehemu nyingi sana za muhimu, sehemu nyingi za muhimu za serikalini wameletwa Wazanzibari wengi sana. Samia akaleta Wazanzibari wengi, kawawekaweka sehemu nyingi sana za muhimu. Na kama mnajua Zanzibar, watu wa Zanzibar wote kwa ujumla, nilishaongea jana pia, wote kwa ujumla ni ilikuwa juzi something juzi, wote kabisa ni 1,200,000. Wazanzibari wote ni 1,200,000. Sasa fikiria, kawaleta wengi sana kwa waingiza ingiza, na mishahara yao ni ya juu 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 sana. Kwa hiyo wapenzi wangu, Samia kaja kuua kabisa Watanzania wa bara, yaani hana nia na sisi hata kidogo. I'm telling you guys, hana nia nzuri na bara hata kidogo. Anatakiwa kupigwa mawe, hata kuuliwa kwa kupigwa mawe. Ni hafai katika taifa letu la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Yes, ni mimi mtangazaji wenu Rachel Dangwa, the original later president, ambaye nitakuja niwe rais wa kwanza mdogo mdogo ambaye nitakuja kusimamia nchi yangu na katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Thank you very much everyone. Yes. Hakuna kitu ambacho naumizwa sana vitu ambavyo vinafanywa na huyu Samia. Yes. Yes. Hakuna vitu ambavyo anafanya Samia hivi vya kufanya nchi yetu ina utajiri mwingi sana, na wanakwambia kabisa, na ndio sosi kubwa ambalo yeye na Kikwete bwanake na Abdul walifanya juu chini wamuue Magufuli. Na mtafuatilia speech ya Paul Makonda kipindi kile yuko bungeni, ndio kipindi kile alipokuwa na muda sana Samia, akawa ametoa wazo kwamba kama inawezekana, ingependeza angeomba Mheshimiwa Joseph John Magufuli amweke awe makamu wa kwanza mwanamke ambaye ni huyo malaya mbovu, muuaji, fisadi, fisadi, fisadi ambaye hajawahi kutokea Tanzania. Huyo malaya mbovu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, malaya mchafu Samia Suluhu Hassan. Ndio kipindi kile alikuwa namla sana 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 Makonda. Kwa hiyo Makonda kwa vile alikuwa anajua nani mheshimiwa yule ni mtu anampenda sana, ni kweli Mheshimiwa Magufuli alikuwa anaweza kufanya chochote kuhusu nani ambacho anaongea kuhusu Paul Makonda. Lakini tena kama mnavyokumbuka tena, Paul Makonda alikuwa amemjaribu kutaka kumuua, lakini akawa ameshikwa kabisa na mheshimiwa, ndio maana akawa amemtema. Lakini Magufuli alikuwa anaumia sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anamtegemea kwa vitu vingi sana. Mnakumbuka Makonda ametukanwa sana kuhusu vyeti feki, amechambwa sana, ana matoko ya mwanamke, anafura mbele na nyuma, ananyayolola koni muda wote, something like that. Anaingia kanisani analia, analia muda wote, anatoa makamasi, analia, anajigaragaza. Magufuli ndo mtu wa kwanza alikuwa anasimama mbele ya vyombo vya habari, anasema kijana unalia nini? Mambo ya mitandao. Hakuwahi kufunga Magufuli mtandao hata siku moja. Hakuwahi kufunga mtandao. Mimi nilikuwa namsifia sana Magufuli. Sana, nimemsifia sana Magufuli. Lakini kama mnavyojua, ijuzi kufunga nani mtandao kwanza wa Twitter ni wazo la kutoka kwa Makonda na Abdul na Mafele na Kikwete. Hao ndio walikuwa na vikao kwa ajili ya kufunga hizo mtandao, wakaanza Twitter huko. Hilo wazo tena, hili grupu wamekuja tena wakasema tufunge TikTok. Wakawa nafikiria kwamba tukitokapo twende tukafunge wapi? Instagram, kama nilivyowaambia. Lakini wakakumbuka kwamba Instagram hawa wasanii wanaotusupport sisi siku zote wako Instagram. Lakini cha kufanya tudili na mitandao yote ya Rachel Dangwa. Maana huyu ni msichana mdogo lakini sana sana sana, lakini anavotunyosha wanakaa naongea kwamba wao Ni wakubwa kwa mimi kweli, wote kuangalia ni watu wazima. Wanasema yani mimi hata kwa watoto wangu Rachel ni mdogo kweli, mimi mdogo sana. Lakini kuwa mdogo sio kwamba nikosa akili. Ninajitambua mimi naweza nikaiongoza taifa yangu mpaka leo. Taifa langu ninaweza kuiongoza nchi yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Miaka yangu 10 kaisha, nikakaa kushoto, uchaguzi ukafanyika, na nikisema niwe rais nyie wote, kwa sababu Kikwete atakuwa ameshakufa, Samia Abdul, lakini kuna hii minyororo wote mtauliwa hadharani. Yani hicho ni kitu ambacho nimeshapanga. Tutatengeneza, mkikaa vibaya tutatengeneza gulio kubwa tu, kubwa. Tutaweka simba humo, tutaweka masimba humo, alafu tutawaweka humo. Nitaingia kwenye kitabu cha kwamba ambacho ni cha hovyo sana kwa ajili yenu. Mimi nina roho nzuri sana, lakini wanavyofanya watu, wameua watu wengi jamani. Pale yale majumba ya Paul Makonda, nataka nimeambiwa tena kuna majumba mengine yako sehemu fulani fulani, lakini ile ndio kama makao makuu ya mauaji yako pale hapo Kigamboni, shule nani, chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere pale. Ukitaka kuingia utakwambia usiguse hizi. Hasa kwenye kale kapoli kale pale katikati kuna bonge, yani ukiona hilo bonge ndani la Ulaya wanakuambia ni bonge la house, lakini pia wanakuambia kamera wameweka mpaka kwenye miti, kamera inalindwa. Can you imagine? Wanaolinda pale ni usalama wa taifa. Yaani usalama wa taifa wanakuwa katika ujangili na uuaji na utekaji kiasi hicho. Hivi mnaona tuna taifa la design gani? Taifa la design gani, wapenzi wangu? Taifa la hovyo sana ambalo linatakiwa kusikitika sana. Haijalishi wewe hujasoma, unaweza kuongoza taifa na ukaliongoza vizuri kuliko hawa wanaojifanya wamesoma, wanaokula, wanatubananza, wanatupigiza, wanatupelekesha. Haiwezekani. Mimi chama changu kinaitwa Tanzania Kwanza. Tanzania First. That is what it is. Watanzania kwanza kuliko kitu chochote. Asanteni, ninawapenda sana. Yes, President Rachel. Thank you.